Timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Boys, imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Shelisheli katika mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza kufuzu kwa fainali chini ya umri wa miaka hiyo mwakani Madagascar. Baada ya ushindi huo, Serengeti Boys inahitaji kwenda kulazimisha sare kwenye mchezo wa marudiano wiki ijayo Shelisheli ili kukata tiketi ya kwenda kukutana na Afrika Kusini katika mchezo ambao utakuwa ni mgumu na wa kuvutia. Katika mchezo huo uliochezeshwa na mwamuzi Bernard Tezeye Arese, hadi mapumziko Tanzania walikuwa mbele kwa mabao 2-0, mabao yakifungwa na Ibrahim Abdallah Ali. Shabani Zuberi Ada ndiye aliyeanza kuifungia timu ya Serengeti dakika ya 15 ya mchezo kwa shuti la umbali wa mita 19 kutoka upande wa kushoto wa uwanja baada ya kupokea pasi ya Nixon Clement Kibabange ambaye alipiga mpira maridadi. Shelisheli ilionekana kuzidiwa kila idara kwa kufanya kurudi nyuma baada ya bao hilo la pili. Hata hivyo, Ibrahim Abdallah tena akafanikiwa kuifungia bao la pili dakika ya 22. Serengeti Boys inayonolewa na makocha mahiri Bakari Shime na mshauri wa ufundi wa shirikisho la TFF wa programu za vijana Kim Poulsen walionyesha kucheza vyema. Ali Ibrahim alifunga bao hilo akimalizia mpira uliotemwa na kipa wa Shelisheli Jenio Matio kufuatia kwa krosi maridadi iliyopigwa na Kibabange ambayo ilienda moja kwa moja wavuni. Huo ni mchezo kati ya timu ya Shelisheli na vijana wa Serengeti.